Hadi sasa hivi ni kama miezi 5 tayari imepita tangu Zaiylissa pamoja na Haji Manara waachane. Na unakumbuka vizuri kabisa kabla ya Zaiylissa kuingia katika mahusiano na Haji Manara, kiukweli kabisa sio kila Mtanzania alimjua Zaiylissa ni nani. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa, kwa sababu Zaiylissa kipindi kile alikuwa bado hajajulikana vizuri kabisa na vitu kama hivyo, lakini baadaye alipoanza kudeti na Haji Manara, nyota ya Zaiylissa iling'ara kweli kweli. Ukiangalia kwa Instagram alifuatiliwa sana, lakini pia akaanza kuigiza na vitu kama hivyo, lakini pia Haji Manara akampa umaarufu mkubwa Zaiylissa, na Watanzania wakaanza kumpenda sana Zaiylissa. Kila mmoja alimsifia Zaiylissa ni mzuri. Ilifikia wakati watu wengi wakasema kwamba sasa hivi kwa umaarufu Zaiylissa anakuja kwa kasi sana na pengine angerithi kiti cha Hamisa Mobetto. Hizo ni stori za Watanzania na stori za watu mbalimbali ambazo waliongelea kipindi kile ambacho Zaiylissa alikuwa ashikiki kabisa. Hasa bana, Zaiylissa sasa hivi baada ya kuachana na Haji Manara kuna vitu ambavyo vinaendelea na watu wengi wanasema kiukweli kabisa sasa hivi Zaiylissa nyota yake ni kama imezizima hivyo. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania anasema sasa hivi ukimfikiria Zaiylissa ni kama hana ule mvuto ambao alikuwa nao kipindi ambacho anatoka na Haji Manara na vitu kama hivyo. Basi hizo ni story mbalimbali na watu wengi wanahisi labda pengine Haji Manara alimwongelea maneno mabaya sana Zaiylissa, ndio maana sasa hivi Zaiylissa hata kupendeza inakuwa shida kabisa. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa, na ukiingia kwenye akaunti ya Zaiylissa sasa hivi akiposti hata picha yake au video yake utaona kabisa kwamba mwitikio ni mdogo sana, hakuna mtu ambaye anashangaa na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema sasa hivi Zaiylissa itabidi tu akaogea maji ya chumvi kuondoa mkosi ambao aliupata baada ya kumwacha Haji Manara vibaya. Bana, nikushukuru sana mtangazaji wako, naitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana, uwe na siku njema.